Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya kutoka ERASTOBE Food Products. Kwa siku ya leo ningependa nikuelekeze kitu ambacho ni muhimu sana na nikupe na tiba yake pia. Sio kitu kigeni bali ni kitu kinachoitwa uchovu. Yaani unaweza kuwa na uchovu usioisha na hii inaweza kapelekea hata kufanya vibaya katika tendo la ndoa. Na hapa nazungumzia kwa pande zote mbili, kwa mwanamke pamoja na mwanaume. Sasa leo nitaenda kuwaelekeza chakula au kitu ambacho mnaweza mkakitumia kama mko kwenye ndoa, aidha uko mwenyewe unaweza ukatumia ili kuondoa uchovu. Lakini julikane kwamba uchovu inaweza ikasababishwa na vitu vingi sana, hasa ule uchovu ambao inachukua muda mrefu na hata ule uchovu ambao unachukua muda mfupi. Mfano, unaweza ukawa umefanya kazi kupitiliza, msongo wa mawazo, kukosa usingizi, lakini pia inaweza kutokana na ugonjwa ambayo inakupata mara kwa mara, mfano mafua au kifua. Lakini pia inaweza ikasababishwa na mazoezi ya kila siku, hasa physical activity, na magonjwa kwenye mfumo wa ubongo. Lakini pia inaweza kusababishwa na sumu kujaa mwilini ikapelekea uchovu, matatizo kwenye thyroid au tezi ya thyroid. Lakini pia inaweza kusababishwa na maambukizo kwenye mfumo wa mkojo kama urinary tract infection, yani UTI. Lengo langu ni kukuelekeza tiba ambayo inatakiwa mjizoeze kuitumia kabla ya kulala. Vitu vinavyohitajika: inatakiwa upate maziwa freshi ya moto glass moja, lakini pia inatakiwa upate tende kama 7, unatoa zile mbegu. Lakini pia inahitajika manjano au tunaita binzari mbichi, usawa wa kidole, unakimenya vizuri baada ya kukisafisha. Lakini pia tutahitaji kijiko kikubwa kimoja cha unga wa mdalasini, na pia tutahitaji kijiko kikubwa kimoja cha asali. Na namna ya kufanya, unachukua punje za tende ambazo umeshatoa mbegu tayari, unaweka kwenye blender, alafu unakuja unachukua na manjano baada ya kuvikatakata unaweka kwenye blender. Alafu unakuja unachukua maziwa yako glass moja unaweka mle, ndio inakuwa maji ya kusagia. Unasaga vizuri kabisa kabisa, haitakiwi uchuje. Unaweka kwenye chombo, alafu unachukua unga wa mdalasini unaongezea mle, unachukua na asali unaongezea, alafu unakoroga vizuri kabisa. Unaacha kama dakika 5, unakunywa pale unapokaribia kwenda kulala. Itakusaidia sana na itakuongeza nguvu. Hebu tumia angalau mara 4 mara 5, utaona mwili unabadilika, nguvu utapata. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kwa mwendelezo mpaka pale tatizo litakapokaa vizuri.